Mjamaa.
Umwambie aangalie kamera aseme yeye ni MCA wa wapi. Kwanza tuanze hapo.
Ana ni
Mimi naweza pigana na kiwete kama hiki.
Songa hivi.
Mtu hata ako na siku 2 tangu atoke kule nini India.
Ni mambo gani haya?
Hizi hata ya munada amesimamia. Kasi ya mwisho, ngoja. Kasi ya mwisho alipewa na gavana. Na nimekuambia hii ni mara, nimerudia mara ya pili ya kumwaga pombe haramu. Ile pombe ati anaenda kumwaga, alikuwa anaenda nayo kwake. Anaita vijana kuwauzia, akafutwa. Ni MCA wa wapi huyu?
Wanajua mimi niliibiwa kura, lakini wananchi wananidhamini.
So uliibiwa kura?
Ngapi? Aliibiwa kura ngapi?
Niliibiwa kura 2. Sasa
Saidia hapa. Saidia.
Kwenda wewe. Kwenda wewe. Kwenda.
Ningependa kuuliza hii story yenye wanasema bwana yako amezalisha bibi ya MCA mtoto mwenye anaitwa Alex. Wewe unaweza kuwa unajua hiyo story ama umeionea tu kwa mtandao?
Wewe ni swali gani wewe unaniuliza wewe? Unaniuliza swali gani?
Sasa mimi
Hiyo ni swali ya kuniuliza wewe kama mama yangu.
Sasa mimi nakuuliza nikujie. Si mimi nimeuliza wewe unajua.
Na kama amezalisha bibi wa MCA, kwani kwa MCA ni mjinga? Anazalishiwa watoto mbali na mbali.
Lakini
sio ni shida yake. Mimi sitaki kujua, wanataka kumharibia jina ili afungwe kutoa nini kwenda kwa kura 2027.
Sasa
na ndio maana wanamharibia jina hivyo. Huyo MCA ni mjinga, anapeana bibi yake akazalishiwa na bwana yangu kwa sababu ako na uwezo. Ama kama ni ukweli, it doesn't matter, kwa sababu kwani huyo MCA ni mjinga? Bwana yangu ako na uwezo wa kuzalisha kama alimkubali. Kwa hivyo hiyo mambo yote ni kutaka kuharibu kura ya 2027 asisimame, lakini atasimama.
Atasimama.
Atasimama na atashinda.
Wanasemanga hivi, ati nipigie simu yangu one call. Nimalizie tu. Ukinitaji mpenzi, we are here as True KTV family, tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Ukiona tunaimba kawimbo ka one call means we have a call yenye tumereceive from anyone outside there, from other people outside there. So here I have a call of MCA. MCA amepiga simu, na before that ya MCA pia kuna mama alikuwa amenipigia simu akacomplain sana, akasema yeye ndio bibi wa that MCA, sijui Kareke, hiyo jina hiyo sasa Karekido Kakendo hiyo sijui I don't know. Akasema kuna mambo haiendi poa, na wakati alisema hiyo mambo at this after like 30 minutes hivi MCA alinipigia simu, na sisi hatufichi anything, huwa tunatoa kila kitu kenye kiko, na huyu mama ameniambia anakuja. So nataka msikize kenye alisema before aingie, juu nimesikia akiniuliza nimeko hapa, mko wapi? That's why nimewasha kamera. Hivyo ndo mama.
Hello, Bwana Kito.
Mr. MCA, mambo?
Yes, yes.
Leo umenipigia.
Leo nimekupigia juu nimepigia Director J na simpati. Na kuna mwanamke ananipigia makelele sana wa yule mzee anaitwa Karegede Kagendo.
Ndio hiyo.
Na amenisumbua sana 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 sana. Sijui kama amekuja huko.
Huyu mwanamke pia mimi amenipigia simu like that means yako. Akateta sana sijui nini nini, mimi nikamwambia sijui sasa maybe alipewa namba huko juu J leo ako off, kuna shughuli zenye ako, simu yake iko off, kuna shughuli ameenda kusoti mahali. So akaniletesha akaniambia nakuja kwa ofisi, oh sijui nini, mimi hata mimi karibu nikupigie simu nikuulize. Sasa mimi nikasema mimi siwezi take action ya kukupigia simu nikuulize, na kama amekupigia mimi nilijua tu maybe pengine utanicall.
Ndivyo nakupigia ili nijue kama amefika huko. Kwa sababu mimi niko around. Si nilimwambia niko na kamjengo na jenga na hapa. Sasa tu niko karibu, nimekuja kuangalia mjengo. Kama ako kwa ofisi nikupitie hapo.
Okay, mimi ameniambia anakuja.
Yes.
Wacha in case akifika mimi nikuite juu.
Mama, mtu akiingia, okay, niko salama.
For now MCA mimi simhitaji.
Mtu huwa ana knock. My people, mama amefika, kaa hapa mama, kaa chini.
Lakini kama yeye atafika hapa, si amekwambia mpatane hapa.
Mama, mtu akiingia huwa ana knock kwa utaratibu.
Amesema tupatane hapo.
Huwezi ingia tu kwa ofisi ya mtu hivyo.
Mimi aliniambia akisema nitakuja kwa hizo stima, hakuniambia kama anakuja saa ngapi, but mimi
Director ameingilia hapa hapa hivi.
Niko na hasira sana.
aliniambia tu nitakuja, nitakuja.
Mama, tuambie hasira yako ni gani?
Hasira yangu ni kuwa ati hii TV yenu ndiko mnakuja kuchapia bwana yangu, na kwa sababu nimesikia nje nikaibishwa huko ati bwana yangu anachapiwa hapa kwa sababu ya mambo mingi sana. Ya kwanza walikuwa na wanapiga kura na MCA mwenye hapo 2022 akamuibia kura, akamuibia kura.
Akamuibia kura.
Eh.
Hata kama uko na hasira nitakuwekelea tu hii.
Na sasa alimuibia kura na bado anamfuata nyuma. Saizi nasikia ati huyo MCA mlimtandikia hapa, alafu nasikia huko nje ati anatongoza mtoto wangu, mtoto wangu akikataa mnakuja kumchapia hapa kwa sababu ya hiyo mambo yote.
Mama, naomba Mama, mtu anakujanga na utaratibu kwanza.
Kwa nini? Hapana kijana, sitaki, niko na masira mingi sana. Kwa nini mnakuja hapa kwa hii TV yenu kuchapia bwana yangu hapa mbele?
Sasa mama,
Mpaka naliaibisha na ni mtu mkubwa mpaka huko anaongewa anaongewa anaongewa. Kwa nini? Kwa nini? Nataka kujua leo.
sema mama, hata mimi nikikuja kwako kama umenikosea, nakuja na
Nataka kujua leo. Hapana, sitaki kusikia, sitaki kusikia. Leo nimekuja hapa na uchungu mingi sana. Uchungu mingi sana. Na nasikia hata zile pombe za ameandikwa huko kwa kampuni ya pombe. Hizo pombe anga zinasemekana sijui ni za nini ni za nini. Hati yeye ndiye anakunywa huko, mnamchapa.
Aya, mama, sikiza. Sasa mama, kwa uzuri kaa chini tuongeleshane.
Hapana, sitaki. Nataka hii kesi kuwe ni kesi. Nataka saa hizi kujua ukweli.
Sasa mama, utajua kweli kama umesimama.
Nitaketi, lakini si saa hizi.
Yes, basi. Keti tuongeleshane. Keti.
Hapana, sitaki.
Sasa aya, hutaki na unakaa. Sasa mama, sikiza, nataka unielezee kwanza wewe ni nani kutoka wapi?
Juu hapa.
Mtu anasemanga mimi nimekuja hapa, mimi ni mtu fulani kutoka mahali fulani. Ndio umepiga simu nimejua ni wewe una have kuingia. Lakini mtu usema mama, mimi nimekuja, mimi ni mtu fulani kutoka mahali fulani na nilikuwa nataka kujua hivi na hivi.
Hapana, mimi naitwa Regina Kirote, bibi wa Karegeria Kagedo, na ndio maana niko hapa kwa sababu hiyo ndio bwana yangu, na ninasikia kwa hii ofisi ndio mnakuja kumchapia mateke, mlimchapa mkamchapa mkamchapa.
Regina Kirote, ehe.
Kwa nini
Mama, hakuna mtu alichapa bwana yako.
mlimchapa mkiwa na MCA mwenye walikuwa anashindania na yeye? Na hiyo ndio habari nimepata, na ndio maana nimekuja kwa hii ofisi.
Sasa mamu, wewe uliona sisi tukimpiga ama sisi tulikuwa tunamtetea? Unajua mama, kuna
Hakuna kumtetea, hiyo ni kumchapa. Hiyo ni kumchapa. Mmemwekelea mambo mingi. Nikipita kwa barabara, watoto, wamama wananiuliza, wewe bibi wa MCA mwenye alikuwa anapigania na MCA ametandikwa aibu kubwa sana.
Sasa mama, kaa chini. Mimi nitakuelezea kinaga ubaga mama, hii mambo before ianze upate bwanaka, mtu hawezi tupiga mtu. Si ni ukweli? Mama, mimi saa hii ndio umekuja kuni attack hapa sababu umeona mambo inaendelea, si ndio?
Na sasa kwa sababu nimekuja kukuataki, hiyo ndio ofisi nafaa kuja kufaidikia. Sasa mimi kenye nilikuwa nataka aidha munitie MCA akuje hapa kwa hiyo ofisi tuongee.
CMC ameambia mumeongea. Si mumeongea naye kwa simu?
Hata kama tumeongea na yeye kwa ofisi, kwa simu, mimi nimekuja kwa ofisi. Maana najua ndio nafaa kufaidikia.
Kufaidikia. Aya, sasa faida yako mama, ukiendanga mahali kama unataka faida unakuwa mpole.
Hapana, hapana, sitaki.
Unakuja
Nataka umuite.
Si mliambiana mpatane hapa. Si umesikia, umefika nikisikiza voice note yake akiniambia mmeambiana mpatane hapa.
Wewe kijana, kwani ulikuwa hapa? Kwa nini unamtetea hivyo?
Mimi si ninamtetea.
Na nyinyi nilisikia mlikuwa hapa na walipigania hapa.
Mimi si tunamtetea. Mimi naongea kulingana na venye mmeongeleshana nimesikia.
Hapana, sitaki that nonsense. Nataka akuje aniambie ni kwa nini anapigana na bwana yangu. Na kwa sababu anachukua mpaka msichana wangu.
Msichana mgani?
Msichana mwenye amemaliza form 4.
Msichana mwenye alikuwa hapa juzi.
Anamchukua na kwa sababu anamkataa ndio maana anakuja kumchapia hapa.
Ngoja. Ni huyu msichana mwenye anaitwa Mary Immaculate ni wako?
Huyo msichana ni wangu.
Sasa MCA anamchukua. Ni nini naonyesha MCA anamchukua juu walikuwa hapa wote? Si walikuwa hapa juzi akisema Bwanako baba yake alimpiga ndaka kucha kumtetea.
Hapana, mimi hivyo ndivyo najua. Na nataka akuje hapa unitie yeye kwa hiyo ofisi aseme ukweli.
Okay. Mama, hata kama iko hivyo mimi ningependa kuuliza swali hapa hivi. MCA nitamuita ama ameniambia anakuja pia yeye ameniambia ukifika niambie akuje.
We kijana, nasikia unamtetea sana. Kwa nini unamtetea? Kwani mko pamoja?
Mimi siko pamoja na yeye mama. Sikiza one mama, kuna kitu ningependa kukuuliza. Hii mambo yenu before ifike kwenye imefika. Unaweza tu tuelezea ilianzia wapi? Maybe wewe unaweza kuwa na story yako different, pia wako na story yako different. Sisi huwa tunasikiza mtu.
Si ndio hiyo sasa ndio nataka kujua leo. Hiyo story wako nayo, huyo uhusiano wako nayo na bwana yangu ndio nataka kujua leo.
Nani ako na uhusiano na bwana yako?
Huyo MCA na vita yake ndio nataka kujua leo.
Sasa MCA nyinyi mlikuwa
Mimi si mtu wa kwenda nikipointiwa kwa barabara kwa barabara kwa barabara. Mimi nimeheshimika. Na kwa hivyo hata huyo MCA anafaa kuniheshimu na kuheshimu familia yangu. Hiyo ndivyo nataka kujua leo.
We. Ake hii mambo yenu ya kukosana, ni mmekosana kuanzia hapa ama mlikuwa mmekosana kuanzia kitambo?
Mimi tu kwa tunasikizana kwa sababu nilikuwa nasikia huyu MCA anachukua mtoto wangu, anamtongoza, anashindania kura, akamuibia kura. Sasa mimi hatukuwa tunasikizana kutoka 2022.
Aliibia MCA aliibia bwana kura.
Aliibia bwana yangu kura, hakuwa amepita, ni kuiba aliiba.
Sasa hapo ndo chuki ilianzia ama?
Hapo ndio chuki ilianzia. Na sasa nataka kujua ni kwa nini ndio alichapiwa kwa hii TVN.
Kwa hiyo hii TV. Swali langu lingine. Hii story yenye wanasema bwana yako amezalisha bibi ya MCA mtoto mwenye anaitwa Alex.
Uliza.
Wewe unaweza kuwa unajua hiyo story ama umeionea tu kwa mtandao?
Wewe ni swali gani wewe unaniuliza wewe?
Sasa mama, mimi nauliza.
Unaniuliza swali gani?
Sasa mimi nauliza umenikujia.
Hiyo ni swali ya kuniuliza wewe kama mama yangu.
Sasa mimi nakuuliza umenikujia. Sasa mimi nimeuliza wewe unajua ama haujui?
Na kama amezalisha bibi wa MCA, kwani wa MCA ni mjinga? Anazalishiwa watoto mbali na mbali.
Lakini mimi nimeuliza tu, wewe unajua ni ukweli ama ni uongo? Wewe unajua, unaweza ongea cheku kama ni kutetea.
Mimi sijui kama huyo ni mjinga, anapeana bibi yake kwa watu wengine. Sio ni shida yake. Mimi sitaki kujua, wanataka kumharibia jina ili afungwe kutoa nini kwenda kwa kura 2027.
Sasa
Na ndio maana wanamharibia jina hivyo. Huyo MCA ni mjinga, anapeana bibi yake akazalishiwa na bwana yangu kwa sababu ako na uwezo wa kuzaa.
Sasa unajaribu kumaanisha yenye wanaongea ni uongo, wanaharibia bwana yako jina.
Hata kama ni ukweli haimaanishi, ama kama ni ukweli it doesn't matter, kwa sababu kwani huyo MCA ni mjinga? Bwana wangu ako na uwezo wa kuzalisha kama alimkubali. Kwa hivyo hiyo mambo yote ni kutaka kuharibu kura ya 2027 asisimame, lakini atasimama.
Atasimama.
Atasimama na atashinda.
Mama umekuja na ukali. Hey, sasa wanawaharibia bwana wako jina. Haya, mama tutoke hapa. Kuna masuala mengine imekuwa inaongelewa hapa katikati. Bwana yako amekuwa akikunywa hii pombe haramu yenye alikuwa amepewa na government, sijui government, akuwa na hizo, yani hizi pombe zinakunywa humu vijijini vijijini.
Wewe kijana uko na akili mzuri wewe.
Sasa
Ni ukweli kusikia maneno huku nje nje.
si kusikia, mimi naongea venye MCA aliongea. Mimi nakuuliza maswali.
MCA mgani? MCA ni mjinga sana. Anaharibia bwana yangu majina mahali popote. Ukienda huko nje ni kumharibia jina. Kwani yeye ni nani? Yeye ni nani?
Sasa mama,
Nauliza yeye ni nani?
sasa si yeye ni MCA wenu wa ward yenu.
MCA wapi? Simtambui. Na sitaki kumtambua.
Haya.
Namtambua akiwa nani? Mimi utambua bwana yangu.
Sasa mama, hata kama unatambua bwana yako, there's something called respect. Mimi najua, acha nipigie MCA nione amefika wapi. Hey.
Mpigie basi akuje hapa tupatane.
We. Mama umewaka moto hata mpaka sasa.
Nimewaka moto. Sitaki, nataka akuja tupatane hapa.
Hii mambo yenu. Sasa mmeanzania kwa kura sasa hivi.
Wacha akuje, wacha akuje.
Hello Mr. MCA.
Yes.
Mambo.
Poa sana.
Uliniambia umetoka, umefika hapo. Huyu mama ako hapa.
Hata niko hapa kwa gate.
Uko kwa gate.
Nikuingia naingia.
Mama, ingia juu mambo iko hapa.
Aingie.
Si mzuri. Mama ananipigia kelele hapa.
Hata nikufika nafika hapa kata simu.
Harakisha kidogo.
Okay.
Mama. Mtu anakuanga.
Hapana, nataka Akuje hapa.
Sasa Utapiga MC.
Kukuru nini? Nakuru nini?
Unataka kupiga
Wacha akuje hapa tupatane na yeye. Atanijua mimi ni nani leo.
Sasa leo tunataka kutambua mbivu na mbichi.
Eh, ndio nataka kutambua leo.
Mama unakaa mkali. Mama, unajua mtu anakuanga mpole. Anayesikiza nini? Mwambie aingie.
Ingia.
MCA karibu. Hujaniletea samaki.
Habari yako?
Niko salama.
Kwani hiyo ofisi kila siku sasa hakuna kazi kile tutafanya?
Hapo ndo tunasemanga we don't want peace.
Yes.
We want problem always.